Ambalo wanandoa hawatakiwi kushiriki tendo la ndoa usiku wa kabla ya ibada, na wanawake walio katika siku zao za hedhi hawaruhusiwi kuingia kanisani kunakoaminika ni Jerusalem. Kanisa hili linaitwa Dini ya Roho Mafuta Pole na linashika kasi Pokot Magharibi na Uganda. Katika eneo la nyanda za chini la Sok, Pokot Magharibi, kanisa la Dini ya Roho Mafuta Pole linavuna umaarufu kwa ajili ya njia yake ya kipekee ya kuabudu ambayo waumini wanasema ni Jerusalem, kwani kumetakaswa. Kanisa hili lilichipuka eneo la Pokot Mashariki katika kaunti ya Baringo miaka ya 1950. Limekuwa maarufu Pokot Magharibi na Uganda Mashariki. Ila kanisa hili awali lilipigwa marufuku, lakini likasajiliwa tena mwaka 2010 baada ya Kenya kupata katiba mpya, hivyo kupata upya wa waumini zaidi ya 50,000.
So ukiangalia vizuri kwa Mafuta Pole, kwa wale 17 kila mtu ako na kazi yao. Kuna kiongozi wa poma ambaye ni mkubwa wao, pia anaita mwalimu, wale wengine ni walimu.
Tulipofika katika maabadi haya, tulialikwa na maaskofu ambao walikuwa bila viatu, kwani ardhi hii inaaminika kuwa takatifu. Wapenzi ama wanandoa hawatakiwi kuwa wameshiriki tendo la ndoa usiku wa kuamkia siku ya ibada, mintarafu ya mtazamo wa kuwa wachafu wasiokubalika kuingia Jerusalem. Kwa wanawake, aidha wanaarifiwa kukaa mbali na jengo la kanisa wanapokuwa katika hedhi.
Maybe umekuwa na maybe mambo ya mama na baba wamefanya ile mambo ingine ya dunia hii usiku hiyo, we observe cleanness, we observe cleanness so that ikifika wakati wa Jumamosi usiku hiyo, all these other things are prohibited.
Kanisa hili lina milango miwili, moja la waumini wa kiume na jingine la waumini wa kike. Katika ibada ya kawaida, maombi mawili yanasemwa na muumini wa kiume na muumini wa kike wakiwa wamepiga magoti kabla ya neno la siku kusomwa.
Hatupeani sadaka zetu kwamba sasa ile ya kuweka tu bure. Sadaka zetu huwa tunaandika, na hiyo imekuwa desturi yetu.
Najua hii jengo alikuja kwa mambo ya roho ya kwamba nyinyi ili hapa iwe Jerusalem mtajenga jengo namna hii.